Kipindupindu ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria ambaye anajulikana kwa jina la Vibrio cholerae, na ndio maana wakaita cholera kwa Kimombo au Kilatini. Na wadudu hao wanapatikana kwenye majimaji ya chumvi. Wanashambulia eneo la utumbo mwembamba ambao hutoa sumu inayosababisha kutoa maji mengi ndani ya utumbo kwa njia ya kuharisha na wakati mwingine kutapika. Ndio kwa kitaalamu sema pathophysiology, ndio hili hapa. Na ndio maana huyo mgonjwa anakuwa anaharisha sana. Muhisiwa wa kipindupindu ni mtu yoyote mwenye miaka kuanzia miaka 2 na zaidi na anayeharisha maji mfululizo mara tatu, na inawezekana inaambatana na kutapika. Kwa hiyo mtu ukiona ameharisha mara tatu mfululizo alafu anatoa maji maji, hiyo anaanza kutoa kiashiria cha kipindupindu. Bakteria hao wanaenezwa kwa kupitia kwa njia ya chakula, maji machafu au kinyesi kutoka kwa mtu aliye na maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu. Dalili za kipindupindu. Moja ni kuharisha maji meupe yanayofanana na maji ya kuoshea mchele. Nafikiri wengi tunapika mchele, tunaosha yale maji, unaona kabisa meupe ndio yanafanania hivyo. Vile vile kuna kutapika, kujisikia mlegevu au kukosa nguvu, maumivu ya misuli, upungufu wa maji mwilini, ngozi inayosinyaa na mdomo kukauka na macho kutumbukia. Tabia ambazo zinahatarisha au zinazosababisha kuenea kwa kipindupindu. Baadhi ya wananchi kutokuwa na tabia ya kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni. Kwa hiyo ni tabia hatarishi mojawapo. Pia baadhi ya kaya kutokuwa na vyanzo salama vya maji ya kunywa na kutotibu au kuchemsha maji ya kunywa. Vile vile kutokuwa na vifaa vya kunawia mikono katika maeneo muhimu na hatarishi, mfano maeneo yenye mikusanyiko ya watu. Na kuwepo na mtandao wa maji taka kuziba mara kwa mara. Kwa hiyo mtandao ule wa maji taka ambaye yanakuwa yanaziba, kwa hiyo na yenyewe inakuwa ni eneo hatarishi. Kuwepo na uwepo wa maeneo ya biashara na makazi yasiyozingatia kanuni za afya, mfano vilabu vya pombe za asili, wauza matunda yaliyomenywa, wachoma mahindi barabarani na kadhalika. Pia uchimbaji wa visima kiholela, visima vifupi vilivyo karibu na vyoo, hivi nayo inakuwa ni eneo hatarishi. Mkakati wa kuzuia ugonjwa wa kipindupindu. Maeneo yote ya taasisi na maeneo ya kutolea huduma za jamii yawe na vifaa vya kunawia mikono au kutumia vipukusi, yani sanitizers. Kwa hiyo watu watumie hivyo vipukusi, vinasaidia kuangamiza hao wadudu. Wauzaji wa vyakula kuzingatia kanuni za afya. Na hao wauzaji wa chakula, mfano tunapenda moja, wanapokuwa kwenye maeneo ya chakula, angalau wamevaa vizibao vyao vile, wao wamevaa vile vile, hao wamevaa kofia kufunika nywele zake. Pia usafi wa mwili wake, au amekata kucha. Pia wananchi kuzingatia kanuni za afya kwa kunawa mikono kabla na baada ya kula, kabla na kuandaa chakula, baada ya kutoka chooni na kuosha matunda, kula vyakula vya moto na kunywa maji safi na salama. Pia kuwahi matibabu kwenye kituo cha kutolea huduma za afya mara uonapo dalili za ugonjwa wa kipindupindu. Vile vile usafi wa mazingira, matumizi sahihi ya vyoo na elimu ya afya kwa umma. Kwa hiyo ni mikakati ambayo inaweza ikatusaidia kuzuia ugonjwa wa kipindupindu.